Moja kati ya aya pendwa zaidi katika Qur'an na wanaume wengi wa Kiislamu ni ile aya ambayo inazungumzia kuhusiana na kuoa mke zaidi ya mmoja. Sasa aya hii imekuwa ni pendwa kwao, lakini kwa baadhi ya wanawake naweza sema hawaipendi ama si kivutio kwao. Sasa nataka nikupatie hadithi ambayo ilimtokea bwana mmoja ambaye alikuwa na wake wawili. Siku moja akiwa ameketi na wake zake katika sitting room, alihisi kiu. Akaamua kumtuma mke wake mdogo akamletee maji kwa ajili ya kupoza kiu yake. Wakati mke mdogo aliponyanyuka kuelekea mahala ambapo yalipo maji, mke mkubwa kazi ilianza kwake. Akazungumza kwa maneno ya uchungu kumwambia mume wake kwamba hujanituma mimi ili kusudi umuone mwanamke wako jinsi ambavyo anatembea. Kabla mazungumzo ya mke mkubwa na mume hajamalizika, mke mdogo alikuwa anarudi akiwa na glasi mkononi. Wakati akimkabidhi glasi ile mume wake, naye pia akatoka na maneno. Akamwambia mume wake kwamba ulikuwa unataka niondoke nikakuchukulia maji ili ukae na mke wako mwanze kunisema. Hasa swali kwako ambao unanitazama, je, kama wewe ndio ungekuwa mume na ulikuwa una kiu ya maji, ungetumia maneno gani na ni vipi ungewashawishi ili kusudi akuletee upate kukoza kiu yako?
Muda umefika. Agasti 30, tukutane live kuanzia saa 2 kamili asubuhi ndani ya Kishki TV.